Alayhi wasallam as-sadiqul amin. Ndugu watazamaji wetu na wasikilizaji wetu popote pale mlipo, pamoja nasi ambao tuliojumuika hapa Masjidi Songea, Ilala, Dar es Salaam, Tanzania, tunawakumbusha kwamba kipindi chetu cha Dawati la Masjidi Songea ni kipindi ambacho kinawaalika mashekhe mbalimbali, wataalamu mbalimbali, masala mazima ya kielimu na jamii kwa ujumla, pamoja na afya. Kwa hiyo moja kwa moja katika kipindi chetu cha leo tuko naye Shekhe Ali bin Hassan Zaoro, Mwenyezi Mungu amuhifadhi, na moja kwa moja katika mada ambayo atakayoiongea ina kichwa cha habari kinachosema subira katika maisha au umuhimu wa subira katika maisha. Kwa wenzetu ambao mnaotufuatilia moja kwa moja, leo tuko live kupitia Masjidi Songea TV pamoja na MVC Online TV pamoja na SQ Online TV. Basi maswali yenu tunatarajia kwamba mtayatuma katika namba ambayo inapita katika video yenu hiyo, na panapo haina majaliwa ya Mwenyezi Mungu, basi shekhe atayajibu maswali yenu hayo. Lakini bila ya kumharakisha shekhe juu ya kuanza mada yetu ya leo, cha msingi tu ni kujiuliza kwamba subira ni nini? Hili ni jambo la msingi sana, subira ni nini? Lakini pia vile vile kwamba kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaja subira ndani ya Qur'an? Lakini je, maana ya subira ni kukaa kimya pasi na kuitafuta haki yako ya msingi? Basi haya yote majibu yake yatapatikana kupitia kwa mgeni wetu wa leo. Inshallah, moja kwa moja tunamkaribisha Sheikh Ali bin Hassan Zaoro aweze kuzungumza nasi juu ya mada hii. Lakini ala kwa sisi ambao tuko hapa hadhir Masjidi Songea, tunakumbushana swala zima la kunuia itikaf ili tuweze kupata faida zaidi. Karibu sana Sheikh Ali, karibu sana.
Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi ja'ala as-sabra miftaha al-faraj wa bashara as-sabirina bi anna lahum ajran hasana. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bilhuda wa dinil haq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Amma ba'd. Ahbabi wa ikhwani fillah, uhayyikum bitahiyati alislam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kipenzi chake Allah na kipenzi chetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu, tuna kila sababu ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia neema ya afya, neema ya uhai, neema ya amani katika nchi yetu. Hizi ni neema kubwa ambazo tunatakiwa tumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wako wenzetu kama sisi waliamka, lakini muda huu ndugu zangu, miongoni mwao wamepatwa na mitihani mbalimbali. Wako ambao wamepata ajali, wako ambao hivi sasa wanafanywa fikra kesho ya kuzikwa. Wako ambao wamepata mitihani mikubwa, lakini mimi na wewe tangia asubuhi mpaka muda huu tuko hai, tuna kila sababu ya kumshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumshukuru Allah kwa maneno, lakini pia tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa vitendo. Tuache maasia na tuamrishike na maamrisho ambayo ameamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Ili kuonyesha shukurani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mada yetu kama alivyoihudhurisha shekhe wangu Sheikh Malenga inahusu umuhimu wa subira katika maisha. Mada inahusu umuhimu wa subira katika maisha. Ndugu zangu, subira ni kitu muhimu sana. Subira ni kitu muhimu sana. Mume ambaye hana subira hawezi kuishi na mke, kama vile mke ambaye hana subira hawezi kuishi na mume. Mfanyakazi kadhalika pale kazini kwake bila ya subira hawezi kuamiliana na wale wafanyakazi wenziwe. Lakini pia mwajiri atakapokuwa hana subira hawezi kumwajiri mtu. Almuhimu, subira ndugu zangu imehimizwa mno katika maisha ya dunia. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafikia kusema, ma u'tiya ahadun ataan khairan wa awsa'a min as-sabri, mtu hakupewa kupewa kuliko bora, kupewa kuliko kunjuka mno kuliko mtu aliyepewa subira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye mmiliki wa hii dunia, bali yeye ndiye bosi wa hii dunia. Sote sisi ndugu zangu ni wapangaji kwenye hii dunia. Ameshaahidi ndani ya Qur'an kwamba atatupa mitihani mbalimbali katika mahala sehemu nyingi katika Qur'an. Bali tufahamu vile kuswali kwetu, vile kufanya mambo ya kheri, ya kutoa sadaka, ya kwenda hija, kheri yoyote ambayo mwanadamu anaifanya asije dhania kwamba eti hatopewa mitihani kwa sababu anafanya kheri. Hapana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Ankabut, mwanzo wa sura ile, ameanza kusema Alif Lam Mim, ahasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Hivi wanadhani watu wataachwa wasipewe mitihani kwa kule kusema kwao wameamini? Yani mtu kwa sababu tu ya ile imani yake, mtu kwa sababu tu ya kule kuswali kwake, kwa sababu ya kufanya kwake kheri mbalimbali, basi ataachwa tu asipewe mitihani. Mwenyezi Mungu mbele akasema, walaqad fatanna alladhina min qablihim, hakika si vinginevyo tuliwatia misukosuko, tuliwapa mitihani waliopita kabla yao. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna alkadhibin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawatambulisha wa kweli na atawatambulisha waongo. Wa kweli ndugu zangu ni wale ambao wakipata mitihani mbalimbali wanavumilia, wanafanya subira, na waongo ni wale ambao wakifikwa na mitihani mbalimbali utaona wanakwenda kwenye shirki. Na hii mitihani ndugu zangu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekadiria kwetu itampata mtu kwa mnasaba wa dini yake. Mtume anasema yubtala rajulu am yubtala almar'u ala hasabi dini, atapewa mtihani mtu kwa mnasaba wa dini yake. Ikiwa mtu katika dini yake yuko na msimamo kwelikweli, ishtadda bala'u, Mtume anasema mtu huyu mitihani yake, mabalaa yake, misiba yake inakuwa mizito mikubwa sana. Lakini ikiwa mtu ndugu zangu katika dini yake imani yake ni ya kawaida tu, huyu hupewa mtihani kwa ule mnasaba na kiwango cha ile imani yake. Na haya ni mambo yako wazi. Wako baadhi ya watu leo akienda kutafuta riziki, alafu siku ile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemkadiria labda kuto kumpa riziki, basi utaona na yeye siku ile aswali, anaacha kuswali siku ile. Yaani anamlipiza Allah kwamba kwa nini hakumpa riziki, kwa hiyo na yeye aswali siku ile. Huu ni mtihani. Ama wako baadhi ya watu kwa sababu ya kupenda sana timu zao, Basi ile timu yake ikifungwa ile siku hiyo aswali pia. Huu ni mtihani mwingine. Lakini Muislamu aliyekuwa madhubuti wa imani, vyovyote utakapompata mtihani, ndugu zangu, utaona anasimama na Allah subhanahu wa ta'ala na wala hatetereki. Kwa hivyo subira ni kitu muhimu sana, bali subira, ndugu zangu, ndio kigezo cha kumjua Muislamu wa kweli. Muumini wa kweli anajulikana pale anapopatwa na mitihani. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, ajaban li amri almu'min, ajabu kweli kweli mambo ya muumini. Inna amrahu kullahu lahu khair, muumini bana mambo yake yote kwake ni kheri. Akasema Mtume, in asabatuhu sarra, muumini wa kweli linapompata jambo la kufurahisha, linapompata neema, jambo zuri, shakara fakana khairan lah, anamshukuru Allah, inakuwa ni kheri kwake. In shakartum la azidannakum. Wa in asabatu dharra, muumini wa kweli ndugu zangu, anapompata madhara, matatizo, amefiwa, amefukuzwa kazi, mitihani, muumini wa kweli sabara, Mtume anasema anavumilia, anafanya subira, fakana khairan lah, pia inakuwa ni kheri kwake. Kwa hiyo subira ni kitu ambacho kinampambanua Muislamu aliyekuwa wa kweli, mkweli, mwenye imani madhubuti, na yule Muislamu ambaye aliyekuwa yeye imani yake haiko sawa sawa. Kuna faida nyingi ndugu zangu katika jambo hili la subira. Mimi niwatajie baadhi tu ya faida ambazo anapata mtu ambaye mwenye kujipamba na jambo hili la subira. Kwanza, faida ya mwanzo, mtu mwenye subira, nailu maiyatillah. Faida ya mwanzo anayopata mtu mwenye subira, nailu maiyatillah, ni kupata kuwa pamoja na Allah. Mtu mwenye subira, ndugu zangu, yu pamoja na Allah. Mwenyezi Mungu katika Suratul Baqara aya ya 153 alituita kwa jina la waumini, sema ya ayyuhalladhina amanu sta'inu bisabri wassalah. Mwisho ndio ambayo nakusudia hapo kusema, mwisho Allah akasema inna Allaha ma'as sabirin. Hii nailu ma'iyatillah, kupata kuwa pamoja na Allah ni hapo mwisho Allah aliposema inna Allaha ma'as sabirin, kwamba hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wanaosubiri. Allah yu pamoja na wanaosubiri. Ndugu zangu, ukipata kuwa pamoja na Allah wataka nini tena? Yani Allah katangaza inna Allaha ma'as sabirin, hakika Mwenyezi Mungu yu pamoja na watu wenye subira. Wataka nini tena? Ni jambo kubwa sana. Waonaje leo atokezee tu kiongozi, jaalia rais, alafu anakuambia bana, wewe uko pamoja na mimi rais, unajisikiaje katika nafsi yako? Au jaalia mbunge tu au mtu fulani tu wa serikali au tajiri fulani hivi, tajiri mkubwa anakuambia wewe uko pamoja na mimi, wajisikiaje? Wajisikia fahari. Sasa Mwenyezi Mungu ametangaza katika Suratul Baqara, anasema inna Allaha ma'as sabirin, hakika Mwenyezi Mungu yu pamoja na watu wenye subira. Ndugu zangu, hii ni faida kubwa sana. Tumuombe Allah atupambe na jambo hili la subira. Faida ya pili, mtu mwenye subira anapata nailu mahabbatillah, anapata upendo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu ambaye mwenye kujipamba na subira, ndugu zangu, anapata upendo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ameeleza hilo katika Surat Al-Imran aya ya 146. Allah anasema wallahu yuhibbu as-sabirin, Mwenyezi Mungu anawapenda wenye subira. Allah anawapenda wenye subira.
Kwa hiyo mtu mwenye subira, pamoja na kwamba atakuwa na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini faida nyingine ambayo anapata, anakuwa yu pamoja na Allah. Allah anawapenda, anakuwa na mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anawapenda wenye subira. Ule ule mfano unaweza kurejea ule kwamba rais au tajiri fulani anakuambia mimi nakupenda wewe, fakhar. Sasa Mwenyezi Mungu ametangaza ndani ya Qur'ani, inna Allaha yuhibbu sabirin, Mwenyezi Mungu anawapenda wenye subira. Hii ni daraja kubwa sana ambayo mtu anatakiwa ajipambe na subira. Lakini faida nyingine ambayo anayoipata ama wanayoipata watu wenye kujipamba na subira, dukhulul jannati bighairi hisab, ni vile kuingia peponi pasi na hesabu. Watu wenye subira, ndugu zangu, siku ya Kiyama hawatakuwa na hesabu wao, wataingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala bila ya hesabu. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amesema katika suratu Zumar aya ya 10, Allah anasema innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisabi, si vinginevyo watalipwa wanaofanya subira ujira wao bila ya hesabu. Wale wenye subira watalipwa malipo yao siku ya Kiyama bila ya hesabu. Ndugu zangu, subira tumehusiwa tusubiri katika vitu namna tatu, yani vinaitwa anwa'u sabri. Aina za subira ziko namna tatu. Aina ya kwanza, sabrun ala taa, ni kufanya subira juu ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. As-sabru ala taa ni kufanya subira juu ya kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibada hizi ndugu zangu, hizi zinahitaji sana subira. Niwape mfano ibada ya saumu. Ibada ya saumu, mwanadamu kama hana subira anaweza akaingia ndani akatengeneza chakula chake, akala chakula chake kile, akafuta mdomo na akatoka nje akadai amefunga, hakuna anayejua. Lakini kinachomfanya avumilie mpaka jua linapozama ndo aftari ni subira. Ibada ya zaka. Zaka ndugu zangu, twaambiwa mtu ambaye amefikisha ng'ombe kadhaa, idadi ile ya ng'ombe ama mbuzi kadhaa ama ngamia kadhaa, anatakiwa atoe sehemu ya mali yake, ama yule mtu mfanya biashara anatakiwa atoe sehemu ya fedha yake kumpa maskini na fukara, maskini ambaye hakushare naye biashara, hawakushirikiana kwenye ile biashara. Lakini Uislamu unamtaka tajiri atoe kiasi fulani ampe fukara fungu la zaka. Tajiri huyu atakapokuwa hana subira hawezi kutoa hilo fungu. Ndio leo tuwaona leo wimbi kubwa la ufukara kwa Waislamu limekithiri, mafukara wengi Waislamu. Muda wa kuwa Uislamu ndugu zangu unaupiga vita ufukara na umaskini. Uislamu unapiga vita ufukara na umaskini, na ndio maana katika nguzo zile za Uislamu iko nguzo ya zaka. Hikma ya zaka, miongoni mwa hikma zake ni kuinuana kiuchumi. Isitokezee Muislamu hajui anakula nini kwa siku. Sio lengo labda watu wawe mtajiri labda kama matajiri wakubwa. Sio lengo hilo. Lengo lile la zaka ni kwamba mtu Muislamu kile anachotamani kula kwa siku ale hicho. Yaani Muislamu anatamani leo, mnatamani kula kuku leo, ha? Kwa sababu anacho, ananunua kuku anakula. Leo natamani kula jodali, leo natamani kula samaki leo, kwa sababu anacho, anakula samaki. Yani isije kuwa Muislamu anakula kile kinachopatikana. Uislamu hautaki hivyo. Muislamu anatakana ale kile anachotamani, asile kile kinachopatikana. Maana watu wako aina mbili, yuko mtu anakula kile anachotamani kwa sababu ya fedha yake alionayo, lakini yuko mtu anakula kile kinachopatikana.
Yani kuna tunda za fenesi pale, hakuna chochote. Kuna tunda za fenesi zilizopo pale, inabidi achemshe hizo wale. Kuna matembele pale, hata kama hana hamu na yale matembele atakula kwa sababu ndio kilichopo. Uislamu umepiga vita haya mambo haya. Ndio maana kuna fungu la zaka. Zaka anatoa tajiri kumpa mfukara masikini, ili naye azalishe mali siku za mbeleni aje kutoa zaka amwezeshe mwingine. Kwa hiyo ukiona leo kuna gepu kubwa la mafukara Waislamu, ni kwa sababu ya dhambi inayofanywa na matajiri ya kuto kutoa zaka. Insha Allah hili tutakuja kulieleza siku za mbele, kwa sababu sio munasaba wa jambo letu hili. Lakini ndugu zangu,
Sheikh Ali, kidogo hapo kabla bado hujaingia kwenye nafasi inayofuata,
ndio
kutokana na umuhimu wake subira,
ndio
hapo kidogo nina swali fupi kwamba ni kwa nini watu wengi katika zama hizi tulizokuwa nazo hawana subira?
ndio
Yaani kwamba kwa nini katika zama hizi tulizokuwa nazo watu wengi wanakosa subira? Ni kwa nini hasa?
Swali zuri ambalo nimeulizwa na Sheikh Malenga kwamba ni kwa nini zama hizi tulizo nazo watu wengi wamekosa subira. Sababu ziko nyingi ndugu zangu, sababu ziko nyingi, lakini miongoni mwazo ni uchache wa ilmu ya dini. Miongoni mwazo ni uchache wa ilmu ya dini, kwa sababu haya ambayo nimeyaeleza hapo mwanzo kuhusiana na faida za subira ambazo zinapatikana hizi ambazo nilikuwa nazieleza hizi, hawezi kuzijua mtu kule kijiweni. Hizi anazijua mtu anapokaa darsa. Ndio maana yako maneno ya shekhe mmoja katika kitabu fulani ameyaeleza katika masala ya tauhidi, alikuwa anaeleza kumsifia Allah subhanahu wa ta'ala, akaeleza, alikwenda kwa mashairi mashairi, lakini baadaye akaja kuyaleta maneno akasema, ajaban liman arafaka kaifa la yakhafuka, yani akieleza kwamba ajabu kwa mtu anayekujua wewe Mwenyezi Mungu, wewe vipi asikuogope? Yani leo hata baadhi ya jamii hawamuogopi Allah, hawamhofu Allah subhanahu wa ta'ala, ni kwa sababu hawamtambui Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo watu wengi leo wamekosa subira, ni kule kutokuwa na ni uchache wa elimu ya dini. Hili ni tatizo kubwa sana, na ndio maana Sheikh Malenga nikwambie, kuna baadhi ya watu ukiwaambia utajiri ni mtihani, lakini pia na umasikini ni mtihani. Yaani Mwenyezi Mungu amewapa baadhi ya watu utajiri si kwa kuwapendelea, la la, bali ni mtihani kwao. Bali kuna watu Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa umasikini na ufukara si kwa kuwaonea, bali ni mtihani pia kwao. Sasa leo mtu akiulizwa ayyuhuma a'zam, hii mitihani miwili upi mzito? Hii mitihani miwili, yani ufukara, umasikini na utajiri, upi mtihani mzito? Wengi Sheikh Malenga watasema mtihani mzito ni ufukara, lakini ni kwa uelewa mdogo tu. Lakini kwa uelewa wa dini mtihani mzito ni huu utajiri huu. Na hili ni kwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema ithnani yakrahuhuma ibn Adam, mambo mawili anayachukia sana mwanadamu. Akasema yakrahu almauta, mwanadamu anachukia sana kufa, tunachukia sana kufa eh? Mtume akasema wal mautu khairun lahu min alfitna, lakini kufa kumbe ni bora kwa huyu mwanadamu kuliko fitina za kidunia hizi. Jambo la pili akasema wayakrahu qillata almali, mwanadamu anachukia uchache wa mali, kwa maana kitu anachukia sana mwanadamu. Lakini Mtume anasema wa qillatul mali aqallu lilhisabi, ule uchache wa mali kumbe ndio uchache wa hesabu siku ya Kiyama. Ndio Mtume akasema yadkhulu alfuqarau aljanna qabla alaghniya, wataingia peponi mafukara, wataingia peponi mafukara siku ya Kiyama kabla ya kuingia matajiri, bi 500 amin, kwa muda wa miaka 500.
Kwa muda wa miaka 500 masikini na mafukara, Mtume anasema watakuwa tayari wako washakuwa peponi, wanastarehe. Wale matajiri wako foleni katika uwanja wanatazama mali zao, min aina iktasabahu wa fima anfaqa, wamezichuma vipi na wamezitumia vipi. Hilo ni swali gumu sana kwa matajiri. Hatusemi kwamba Mungu asitupe, tunaomba Allah atupe mali, lakini atuwezeshe pia kuzitumia katika njia ambayo Allah anayoiridhia. Kwa hiyo miongoni mwa matatizo ni vile watu kuwa ni wachache wa ilmu ya dini, basi inakuwa huu ni mtihani sana, na Mwenyezi Mungu atufahamishe. Kwa hivyo tulikuwa tunaelezea faida za subira, namna zile za subira, tukafika katika hii subira ya mwanzo. Tumesema hii kwamba kufanya subira, sabru ala taa, ni subira ya mwanzo tunatakiwa tujipambe nayo, ni kufanya subira katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Na subira ya pili, sabru ala anil ma'siya, as-sabru anil ma'siya ni kufanya subira ama ni subira juu ya kuacha maasia, ni subira juu ya kuacha maasia. Kama tunavyoelewa ndugu zangu, leo zinaa imekithiri sana. Kuna maeneo ukiwa na shilingi 1000 unazini. Mwenyezi Mungu atuhifadhi ndugu zangu. Zina ambayo Mtume kaielezea sema, la yazni zani hina yazni wa huwa mu'minun, hazini mzinifu wakati ule anazini hali ya kuwa yeye ni muumini. Zinaa imekithiri sana. Kwa hivyo ukaacha maasi ndiyo msingi wa subira, ambayo hii ni subira ya namna ya pili, kwamba anatakana mtu asubiri juu ya kuacha kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Na mambo mengi leo watu wanabeti sana, ndio haya tulisema haya, watu wanabeti sana, na kubeti ni kamari, ni haramu, haifai. Watu wanakula riba sana, ni tatizo katika jamii. Kwa hiyo jambo la pili, sabru anil maasiya, ni subira juu ya kuacha kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala.
Sheikh Ali, hapo umetaja kuwa asabru ala almaasiya ni kufanya subira juu ya maasi, na ukaleta mfano ambao ni wa kuhusiana na masala mazima kama vile kubeti,
Ndio.
kwamba yote hayo ni katika maasi ni haramu.
Ndio.
Swali langu linakuja, je, kuitangaza? Sababu umesema kubeti, kuna kampuni inaitwa Mbeti, ni kamari hizo. Sport Pesa ni kamari hizo, sijui gani, zote ni kamari. Sasa mimi nikavaa ile nguo nikawa ninaitangaza tu, je, hili vipi nalo?
Ni katika makosa pia Sheikh Malenga, hilo pia kuitangaza kamari ni katika makosa, kama vile hadithi Mtume anasema Mungu amemlaani mwenye kunywa pombe na yule mwenye kuipeleka pombe, muuzaji pombe, wote Mwenyezi Mungu amewalaani. Ni hivyo hivyo pia mtu ambaye atakuwa amevaa fulana ambayo iko na maandishi yanaonyesha kwamba ni tangazo la kutangaza haramu, mtu huyu vile vile anaingia katika kupata madhambi.
Ndugu watazamaji wetu kupitia MPC Online TV, lakini pia kupitia Masjid Songea TV na SQ TV, kwa mujibu wa sheria, kwa mtu ambaye atakayekuwa anatangaza matangazo ya kamari ambayo ni maarufu yanajulikana, basi kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kutokana na hadithi ambayo shekhe wetu mgeni wetu ameinukuu katika raundi hii la Masjid Songea, basi mtu huyo amelaaniwa. Mtu huyo amelaaniwa. Yoyote mwenye kuvaa nguo ambayo ina matangazo ya kamari, mtu huyo kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtu huyo ana laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namuomba Mwenyezi Mungu atuepushe katika hayo. Tuendelee Sheikh.
Naam. Tunaendelea, tulikuwa tuko kwenye subira ya namna ya pili katika zile subira namna tatu ambazo tumetakiwa tuwe nazo. Tumesema kwanza, sabru ala taa ni kusubiri juu ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na jambo la pili, sabrun ala al-ma'siya anil ma'siya. As-sabru anil ma'siya ni subira juu ya kuacha kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la tatu ama subira ya tatu, sabrun ala al-qadari, ni kusubiri juu ya qadari za Allah subhanahu wa ta'ala. Sabrun ala al-qadari ni vile kusubiri juu ya qadari za Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile kuumwa. Tukisema mwanadamu utaumwa, utafiwa, utafukuzwa kazi, mitihani mbalimbali nafikiri tunaifahamu. Haya yote yanapokupata mwanadamu, unatakiwa uwe na subira na uelewe hayo ameyakadiria Allah subhanahu wa ta'ala. Ma asabaka lam yakun liyukhtiaka, jambo lenye kukupata halikuwa lenye kukukosa. Wama akhtaaka lam yakun liyusibaka, na jambo lenye kukukosa halikuwa lenye kukupata. Ma asabaka lam yakun liyukhtiaka, lenye kukupata halikuwa lenye kukukosa. Wama akhtaaka lam yakun liyusibaka, na jambo lenye kukukosa halikuwa lenye kukupata. Yote ndugu zangu anakadiria Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, nimalizie mada yangu hii kwa kuwafahamisha madhara ya mtu ambaye amekosa subira. Mtu anapokosa subira, ndugu zangu, anakuwa na kitu kingine kinaitwa pupa. Mtu yeyote ambaye hana subira anakuwa na jambo jingine ambalo ni baya sana, linaitwa pupa. Pupa ndiyo ile iliyowafanya wale watu wanne waikose dunia yao na waikose akhera yao. Walitoka watu wanne, ndugu zangu, kwenda kutafuta mali, ambao hawana subira, wakafika sehemu wakaikuta milima mitatu ya dhahabu. Fika sehemu ameikuta milima mitatu ya dhahabu. Basi kwa kukosa subira na kwa vile pale walipofika katika ile milima palikuwa hakuna sehemu ya kupata chakula, ilikuwa ni mchana, hakuna sehemu ya kupata chakula pale karibu, isipokuwa palikuwa na distance, yani kuna umbali kidogo kwenda kutafuta chakula. Ikawalazimu wamtume mmoja wao kwenda kuleta chakula pale, ili wasije kuondoka wote wakakosa ile milima mitatu ya dhahabu. Bwana yule akaenda kuchukua chakula. Alipokuwa njiani, yule kwa kukosa subira alienda kuchukua chakula, akaleta fikra akasema, ikiwa ile milima mitatu yote itakuwa ya kwangu mimi, nitakuwa nimeshatoka kimaisha. Kwa hiyo fikra za kishetani zikamjia kwamba ale chakula chake kule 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 alipokwenda kununua chakula, ale chakula chake kilichokuwa kiko kizuri, na chakula cha wale watu watatu aweke sumu, ili wakila wale watu wafe, ili milima ile mitatu yote iwe yake peke yake. Wakati yeye ana fikra hiyo, na wale watu watatu waliobakia pale, sheitani akawaingia akawaletea fikra za kisheitani, wakasema sisi tuko watatu hapa na milima iko mitatu hii. Tafsiri yake ni kwamba tukimtanguliza akhera yule aliyeenda kuchukua chakula yule, basi kila mmoja hapa atapata mlima mmoja mmoja wa dhahabu, basi maisha tumetoka kimaisha. Kwa hivyo akija yule bwana tumkabe, tumvamie, tumkabe, tumuue, tumtangulize akhera, basi itakuwa jambo limemalizika, amejifilia na sisi tutachukua mali kila mmoja mmoja mmoja, maisha safi. Basi yule aliyekwenda kuchukua chakula kule, fikra ile aliyokuwa nayo akafanya vile, akala chakula chake kilichokuwa safi, na vile vyakula vya wale watu watatu akatia sumu. Yule bwana wakati amefika pale, kwa vile wale walikuwa tayari wameshapanga utaratibu wa kumuua, alipoweka tu kile chakula chini, wakamvamia watu wale na wakamtanguliza akhera, wakamuua. Dhambi kubwa sana ya kuua, ndugu zangu, katika madhambi makubwa. Katika ile hadithi Mtume anasema jiepusheni na madhambi saba yenye kuangamiza. Dhambi la kuua pia ipo, ni katika madhambi makubwa sana, kuua bila ya haki. Wakamuua, wakafurahia kitendo chao kile wale watu, kwa sababu ya pupa na kukosa subira, wakafurahia jambo lao lile. Basi wakaona wale chakula ili wapate nguvu sasa ya kuchukua milima ile mitatu, kila mmoja anapata mlima mmoja mmoja kwa hesabu ambayo walikuwa wale watu wako watu watatu. Basi ndugu zangu, watu wale wakati sasa wanakula chakula kile, kwa vile kilikuwa na sumu, kabla hawajamaliza ndugu zangu, na wao inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, wanakufa. Watu watatu hawa ndugu zangu wamepata hasara kubwa ya kuikosa dunia yao, lakini pia kuikosa akhira. Ndugu zangu, tujipambe na subra. Subra ni kitu muhimu sana katika maisha. Usiwe na pupa ya maisha ukaikosa dunia na ukaikosa akhira, bali ni bora ndugu yangu Muislamu uikose dunia hii, ni bora uikose hii dunia hii kuliko kuikosa akhira, kwa sababu wal akhiratu khairun laka min al-ula. Dunia nini bana? Hakuna mtu azikwa na gari zake, hakuna mtu azikwa na nyumba zake, hakuna mtu azikwa na makorokoro yake ya kidunia. Kila mmoja atazikwa na matendo yake. Maana hadithi Mtume anasema yanayomsindikiza maiti ni mambo matatu: kwanza ndugu zake, alafu mali yake, alafu amali yake. Anapofikishwa kule kaburini, vitu viwili lazima virudi hivyo, vitu viwili lazima virudi. Mali yake itarudi na watu wake pia, wale watu waliompeleka kule makaburini watarudi. Kinachobakia pale kwenye kaburi lake ni yale matendo yake, aidha ya kheri ama ya shari. Kwa hivyo tujitahidi sana ndugu zangu kuwa na subira, bali nihimize tena na nirudie tena, Uislamu ndugu zangu hautukatazi sisi kutafuta mali ya halali, bali Uislamu unahimiza kutafuta mali kwa njia ya halali, bali unakataza mtu asiwe na pupa akawa yeye hata ikibidi kumuua mama yake, hata ikibidi kukata kichwa cha mtu, hata ikibidi kufanya dhambi fulani ili eti awe tajiri, yuko tayari kufanya hilo jambo. Ili jambo ni baya sana ndugu zangu, ambalo litampeleka mtu katika hasara kubwa ya kukosa dunia na kuikosa pia akhera. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupambe na subira.
Mtazamaji kupitia Masjid Songea TV na SQ TV pamoja na MBC Online TV, Shekhe amezungumzia juu ya umuhimu wa subira katika maisha, na shekhe mada ameifanya kuwa ni fupi, ni kwamba ana makusudio yake, kwa sababu ukizingatia mada ya subira ni pana mno, lakini iko wazi sana katika kuielewa. Kwa hiyo moja kwa moja muda uliobaki sasa ni muda wa maswali. Muda uliobaki ni muda wa maswali. Kwa nyinyi wenzetu ambao mnaotufuatilia kwa mtindo wa live kupitia online TV hizo, basi unaweza ukatuma maswali yako kupitia katika namba ambayo inapita katika video yako hiyo. Na kwa sisi ambao tuko hapa hadhir, basi unaweza kusogea hapa mbele. Kinachotakiwa ujitambulishe jina lako na kisha uweze kuingia katika swali ambalo liko ndani ya mada. Lakini shekhe, wakati tukifanya subira kidogo kwa ajili ya wenzetu hapa, basi tuanze kuwathamini kwanza wale ambao wanaotufuatilia kupitia Masjid Songea TV. Kuna dada yetu huyu anaitwa Halima Muhammad, yeye yuko Kigogo, Dar es Salaam. Asema, Sheikh, asante sana, na pia nina swali kwamba je, mtu anayelia wakati wa msiba amekosa subira? Dada yetu Bi Aisha wa pale Kigogo anauliza kwamba je, mtu anayelia wakati wa msiba, amepatwa na msiba akawa ni mwenye kulia, je, huyu amekosa subira? Nafikiri tuanze na hilo kwanza.
Sawa. Swali zuri, swali zuri ambalo limeulizwa na dada yetu huyo kwamba je, kulia mtu anapopatwa na msiba Ni kukosa subira? Jawabu lake hapana. Hapana, mtu anapolia, anapopata na msiba, haimaanishi kwamba amekosa subira. Mtu anayelia haimaanishi kuwa amekosa subira. Hii ni dhana potofu, watu wengi wanaamini hivyo, lakini ni kinyume chake kwamba mtu anapolia haimaanishi kwamba amekosa subira, bali imethibiti katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mtume pia alilia wakati alipofiwa na mwanawe Ibrahim. Ibrahim alipofariki, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alionekana analia. Masahaba wakamuuliza Mtume, hata wewe Mtume? Wakimaanisha hata wewe Mtume unalia, hata wewe? Na wao pia walikuwa na dhana hiyo hiyo, wakidhania labda kule kulia ni tatizo mtu anapopatwa na msiba. Kumbe hapana, kulia kuna juzu katika Uislamu. Na hapo walipomuuliza kwamba hata wewe Mtume, Mtume akasema innal aina tadma'u wal qalba yahzan wala naqulu illa ma yardi rabbina, hakika jicho linatoa machozi na moyo unahuzunika, lakini hatusemi ila yale yanayomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani unapopatwa na msiba, maneno ya kusema ni inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na maneno haya ndugu zangu, kwa faida, yana faida kubwa sana mtu anapoyasema. Mtume anasema idha mata waladul abdi, anapokufa mtoto wa mja, yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala limalaikatihi, Mwenyezi Mungu anasema kuwauliza malaika wake, anawaambia qabadtum walada abdi, mmemtoa roho nyinyi mtoto wa mja wangu. Malaika wanasema naam. Mwenyezi Mungu anaendelea kuwauliza sema qabadtum thamarata fuadihi, mmechukua tunda la moyo wake, mtoto wake alikuwa akimpenda. Malaika wanasema naam, tumefanya hilo. Mwenyezi Mungu anaendelea kuwauliza malaika, na famadha qala abdi, baada ya kutokea yote hayo, mja wangu huyu kufiwa na mtoto wake amesema nini huyu mja wako? Malaika wanasema hamidaka, amekushukuru wewe Allah, wastarja, na amesema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kwa maneno hayo basi Mwenyezi Mungu anawaagiza malaika, anawaambia ibnu li'abdi baitan fil janna wasamuhu baita alhamdi, jengeeni mja wangu huyu nyumba peponi atakayokuja kuishi siku ya Kiyama, na muite nyumba hiyo ni nyumba ya shukurani. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa hao wenye kuingia peponi. Kwa hiyo haya ndio maneno ukipatwa na msiba ya kuyasema, na kulia unaruhusiwa. Muhimu asije tukaleta yale maneno ya kuomboleza, na hasa huyu dada upande wa kina mama. Wanawake wengi tumeshashuhudia wakati wa kulia, unasikia analia, nitaishije mie? Kwa nini hukuniaga wewe mume wangu? Sasa mbona umeniachia watoto? Sasa nitawalea vipi? Vilio kama hivi ni haramu. Kulia kwa kuomboleza unapopatwa na msiba ni haramu, haramu. Wala kujipiga piga. Kuna watu wanajipiga piga, wengine wanachana nguo kabisa, ambao wamejalia kama vile kulia ndio yani mapenzi makubwa, kiasi kwamba Sheikh Malenga, kuna kina mama huko wamejianzisha wa kikundi chao wenyewe, watu wa kulia hao. Wako kina mama wao wanakodishwa wao kulia kwenye msiba, hata kama yule maiti hawamjui. Hujawahi kuona Sheikh Malenga? Wapo kina mama wanalia, au ukiwa na msiba tu unawapa fungu lao, wanakuja hapo wanalia wewe, wanagaragara wewe, hivi wanaomboleza. Ni haramu haya mambo. Wapo akina mama. Sheikh Nuru, nafikiri wapo wapo. Wapo, nishawahi kuwaona sehemu fulani, nikasema mbona hao wanalia hivi? Wanaomboleza Sheikh Malenga. Jamani, yani wanalia ovyo. Kulia kule kumekatazwa, lakini kulia tu mtu machozi yanamtoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam alilia alipofiwa na mtoto wake Ibrahim, wallahu a'lam.
Shekhe, baada ya hapo pia swali lingine imetoka studio kule, ile ndugu yetu yuko Mbeya, anasema kwamba ni tofauti gani kati ya subira na kukubali kushindwa? Ni tofauti gani kati ya subira na kukubali kushindwa?
Ni
Na mtu anawezaje kujua kwamba anachofanya ni subira ya kweli kwa ajili ya Allah?
Tena hebu tena rudie.
Swali linasema kwamba ni tofauti gani kati ya subira na kukubali kushindwa? Lina sehemu mbili. Ni tofauti gani kati ya subira na kukubali kushindwa? Lakini pia mtu anawezaje kujua kwamba anachofanya ni subira ya kweli kwa ajili ya Allah?
Ni tofauti gani kati ya subira na kushindwa? Watu wengi wanachanganya, wanasema nina subira, kumbe ni mtu ameshindwa. Sina la kufanya. Kuna utofauti kati ya subira na kushindwa. Yani subira kuchagua kwa ridhaa, kushiriki, subira ni vile mtu kuimiliki ile nafsi yake. Sawa? Yani mtu anakuwa na subira kwamba limempata tatizo, basi anaona lile tatizo lilompata Allah amemkadiria lile. Allah amemkadiria. Sawa? Kwa hiyo mtu anapokuwa na subira, tofauti yake ni kwamba mtu anapokuwa na subira anakuwa kwamba lile jambo lenye kumpata anaona ile Allah amemkadiria. Lakini sisi tunakatazwa kushindwa. Kwa mfano, mtu anaumwa, vile kwenda hospitali si tafsiri yake kwamba mtu huyu hana subira. Hapana. Bali Uislamu unataka kujitibia. Mtume anasema tadau ya ibadallah, jitibieni, fa inna Allah azza wa jal lam yad'a daa ila wada'a lahu shifa. Mungu hakuleta ugonjwa isipokuwa ameleta na dawa, ameleta ponyo. Kwa hiyo kujitibia unapopatwa na maradhi kwa mfano, hii jambo linaruhusiwa. Unakwenda kwa shekhe labda kukufanyia kisomo, dua. Mashekhe wa ruqya wanafahamika maarufu, dua za kisheria, ama unakwenda hospitali kujitibia. Hii si kukosa subira, bali inahimizwa. Bali mtu ambaye anaumwa akashindwa sasa, akasema mimi siendi hospitali, ndio hiyo sasa kubwa. Akaumwa mpaka ikawa sababu ya kufa, na uwezo anao kwenda hospitali, kisheria huyu amejiua. Yani mtu atahesabika amejiua muda wa kuwa ana maradhi yale, ana uwezo wa kujitibia, alafu akakaa tu kusema mimi sijitibie, eti ndo nafanya subira hivyo. Hapana, bado Uislamu unamruhusu Muislamu ajitibie pale anapokuwa na matatizo na anywe dawa, lakini kubwa aone kwamba kule kunywa dawa ni sababu tu ya yeye kupona. Anayeponyesha ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu a'lam.
Naam, asante sana Shekhe. Kwa sisi ambao tuko hadhir, nafasi yetu ya maswali ipo pale pale. Kwa sisi ambao tuko hadhir hapa, nafasi yetu ya maswali iko pale pale. Na pia vile vile tuna ndugu yetu, aha,
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullah.
Kwa jina naitwa Hussein Mrisho Idi, natokea Pugu Station.
Ndio.
Swali langu linakuja pale uliposema kwa mtu aliovaa mbeti anaitangaza nini kamari. Je, vipi kwa wale ambao hawavai hizo t-shirt na hawapendei michezo, lakini wanafuatilia kupitia vipindi mbalimbali, kupitia chaneli mbalimbali kama TV, kwenye simu, vipi? Je, inasemaje?
Anafuatilia nini sasa? Hebu liweke.
Hiyo michezo ni ambayo wanacheza hiyo kama mpira.
Shekhe, ngoja nikunyoshee swali lake. Yeye anasema kwamba yeye havai hayo madude ya kutangaza kamari, yeye havai, lakini pia hachezi kamari, lakini zile timu zile ambazo zinacheza kule zinatangaza hayo madude ya ovyo ovyo, ye anakaa kwenye TV yake anaangalia ule mchezo. Je, vipi naye itakuwa ameingia humo? Si ndio hivyo? Je, naye itakuwa ameingia humo kwenye makosa hayo, kwenye laana hiyo?
Yani huyu yeye hashiriki masala ya kuvaa wala
Wala kucheza kamari, isipokuwa yeye anaangalia tu. Yaani tuseme kwamba mpira ule anaangalia tu kwenye TV, lakini wale wanaoangalia wale ndio wanatangaza mambo hayo.
Anasema
Sasa je, vipi naye atakuwa yuko kwenye makosa?
Yani mutabi'un kurratil qadami, sema huyu mtu ambaye mwenye kufuatilia mpira wa miguu au michezo ile.
Hapo ndo nukta yake ya msingi.
Kufuatilia mpira kwenye TV yenyewe si haramu wala si halali moja kwa moja. Kufuatilia mpira katika TV yenyewe si haramu wala si halali moja kwa moja. Hukumu yake inategemea na mambo manne. Sawa eh? Hukumu yake inategemea mambo manne. Jambo la kwanza, ma yafutu bisababihi, yani anachopitwa nacho, sawa eh? Kwa sababu ile ya kutazama hilo jambo, sawa eh? Yani ma yafutu bisababihi ni ile jambo linalompita kwa sababu ya hilo jambo eh? Kama kwa sababu ya mpira anapitwa na swala, kazi, masomo, familia anaipuuza eh? Hapo inakuwa ni haramu, sawa eh? Makuruhu tena inakuwa ni makuruhu ambayo inakwenda kwenye haramu. Maanake atazama mpira mpaka muda ule muda wa swala ule unapita eh? Hapo inakuwa ni haramu. Kama vile waliokwenda hata mpirani pia kutazama hilo jambo, muda wa swala unapita, vile vile inakuwa ni haramu, sawa eh? Jambo la pili, ma yushahiduhu, sawa eh? Anachoangalia, sawa eh? Kama kuna mavazi ya kinyama, muziki wa haramu, matusi, michezo ya kubahatisha kama hiyo ya kubeti na nini, sawa eh? Ni wajibu kuepuka, umeelewa? Ni wajibu kuepuka, jiepushe, umeelewa eh? Lakini pia namna ya nne ni wakati, yani muda. Mtume anasema ni'matani maghbunun fihima kathiru minan nas, sawa eh? Yani neema mbili watu wengi wanapata hasara nazo, hawazitumii vizuri, sawa eh? Asihatu wal faragh, ni afya na muda, afya na muda. Muda mwingi mtu yuko tu kwenye mpira mpaka dakika 90 zile tena ilikuwa kipindi hiki kombe la dunia lachezwa usiku, watu usiku ndio muda wa kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Tuambiwa Allah huteremka katika usiku unapo thuluthul laili, yani usiku unapofanya mafungu matatu, saa 9 saa 9 ilikuwa mipira inafika huko. Kwa nini muda huo usiutumie kwa ajili ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala shida zako mbalimbali eh? Kwa hivyo kwa mukhtasar, hilo swali lako linategemea na namna ya hali ambayo itakayokuwa, wallahu a'lam.
Naam. Naam, Sheikh, kuna swali?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Mimi naitwa Abdullahi Abed kutoka Ilala.
Ndio.
Alhamdulillah, kwanza namshukuru Allah, Mungu akufahamishe, akuzidishie afya na kazi yako inshallah.
Ndio. Amin, amin. Amin.
Swali langu ilikuwa natoa mfano hapa Sheikh kuhusu saumu, nimegundua kwamba saumu ndani yake kuna subira alivyoeleza Sheikh, na mimi napita humo humo.
Ndio. Ndio.
Kuna watu tuko tofauti. Mathalan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katuamrisha faradhi ya Ramadhani. Mtume Muhammad aliishi akifunga nje ya Ramadhani, wakamuuliza anafunga siku ya Jumatatu, siku amezaliwa, ameishi namna hiyo, anafunga zile siku nyingine, akaongeza kwa umri na siku tatu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Watu wengi wanajua siku tatu katikati ya mwezi na hiyo, lakini sisi tumegawanyika makundi kujua hii subira hawa, baadhi yetu tuna subira. Ramadhani inakuja, mtu anaenda kuchukua karatasi, anaambiwa na vidonda, una vidonda usifunge. Au unajisikiaje hali yako? Mimi bwana, hali yangu bado mbaya mpaka leo. Basi unaweza ukaandikiwa karatasi kija Ramadhani, basi wewe karatasi yako inatosha, maana unaumwa. Tuuliza mashekhe, asema basi itabidi ulipe, kama utaratibu utauweza, basi itakuwa Ramadhani. Kundi la moja. Na wengine alhamdulillah na Ramadhani na sita istighfari na zile sunna zingine za Bwana Mtume Muhammad zote wanajitahidi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sasa huyu aliochukua karatasi huyu naye anahesabiwa na subira, maanake katika maradhi yake, lakini Ramadhani ameikwepa. Na hawa sisi miongoni mwetu Ramadhani tu sita na zingine za amri za Bwana Mtume sana hizo nazo ngumu kwetu. Sasa hapa kidogo yote ni funga kidogo, tuwekee wazi, labda utanirekebisha mwenyewe, maanake mimi nimekusudia.
Sawa. Sawa. Hebu liweke vizuri Sheikh Malinga.
Sheikh Tamimu, nilivyomwelewa mimi kwa kuwa mwenyewe yupo, anasema kwamba katika zile somo alizozitaja zile, kuna wapo ambao wao kwa kifupi ni kwa kwamba wameacha kwa makusudi, sawa, hawa watakuwa kwenye subira. Lakini pia kuna wengine ni kwa maradhi, kwamba hakuweza wao, na labda pengine walikuwa wapo katika subira ili muda ufike wa kulipa basi walipe, na maana kutokana na afya zao. Sasa je, hawa nao pia vile vile wataingia katika ili kundi la subira? Hapo ndio nimemuelewa mimi hivi.
Na baadaye wale wa sunna wanaofunga wale baadaye na sunna zile wale
Na baadaye 6 Shawwal pamoja na zile ayyamil bidhi na kadhalika, kwamba je, nao watakuwa kwenye ile kundi la subira, daraja yao.
Kwamba wao yani hao sasa ambao wamefunga, sijaelewa vizuri, sijaelewa vizuri.
Anasema hivi kwamba kuna watu mwezi wa Ramadhani umefika. Baada ya kufika mwezi wa Ramadhani wao ikawa hawakufunga.
Ndio.
Sasa hapo wamegawanyika katika sehemu tatu. Hawakufunga, wapo ambao ni kutokana na maradhi, wanatakiwa mbele huko waje kulipa baada ya kupona kwao. Je, hawa watakuwa nao wanahesabika wamo kwenye subira ile ambayo kwamba nini, kusubiri juu ya nini, ya taa.
Sawa.
Lakini pia wapo ambao wao wamezembea tu, alafu ikawa hawajalipa Ramadhani mpaka imewapita, hawa nao je, watakuwa kwenye subira? Lakini pia vile vile baada ya hapo kuna wengine nao wanafunga Ramadhani, lakini pia mpaka 6 Shawwali mpaka ayyamil bidhi. Namna gani hizi daraja zao katika nini, katika subira zikoje hizi? Hili ndio swali lake. Nafikiri
Kwanza kuhusiana na funga, ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza wazi ndani ya Suratul Baqara aya 185 kwamba yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, kwamba Mwenyezi Mungu anawatakia wepesi na wala hawatakii uzito. Saumu si adhabu kwetu. Saumu ni ibada, ibada ambayo malengo yake ni kutufikisha katika uchamungu. Kwa hiyo sheria inasema ikitokezea mtu amefunga na mchana wa Ramadhani akapata njaa kali ambayo ingeweza kumsababishia kifo, sheria inasema siku hiyo afungue, asifunge. Yani umefunga asubuhi, umeamka mzima, umeamua kufunga, umefika mchana njaa imekuzidi, basi sheria inakwambia ule, usifunge siku hiyo ili usife. Na ndio maana pana hikma ya daku. Ndugu zangu, daku, kuna baadhi ya watu wanajaalia daku eti sawa, daku inawezekana kuwa maji, lakini daku unakula chakula chako tu, pilau lako, japokuwa daku inaingia hata tende mbili ukala, hamna shida, lakini unatakana ule vizuri. Hikma miongoni mwa hikma za daku ni kumfanya mtu awe na nguvu wakati wa mchana. Unajua kuna watu wengine wanadhania vile Ramadhani imeisha afu amekonda konda hivi mababa. Sasa mimi bana Ramadhani ndio imenikubali hivi. Hapana, sio kipimo kwamba eti mtu ile Ramadhani ndio imekubaliwa kwa vile alivyofunga Ramadhani basi kakonda. Sio kipimo hicho. Sawa eh? Kwa hiyo swali lako ni kwamba subira zinatofautiana kutokana na hali. Huyu mtu ambaye yeye akufunga kwa sababu ya maradhi, huyu mtu kwanza lazima aumie. Mtu mwenye imani ambaye akufunga kwa sababu ya maradhi, moyo wake unaumia, ni basi tu kwa sababu ya maradhi, na yasemekana yawezekana huyu akapata malipo, sawa, kwa sababu ya kule kuumia kwake kwa yale maradhi yake, kwamba angelikuwa mzima angefunga. Sikumbuki sawa, lakini nakumbuka kama niliona hadithi, miongoni mwa hadithi asema mtu hutokezea akalipwa malipo yake kamili kwa ile ada yake aliyojiwekea ya kufunga Alhamisi, Jumatatu, masiku meupe, masiku meusi. Itakapokuwa kilichomzuia yeye kutokufunga ni maradhi, yani maradhi ndio imemfanya huyu asifunge huyu Muislamu, Basi Mungu atamlipa malipo yake kamili, kwa sababu ingelikuwa na afya ingefunga. Mungu ni tajiri katika thawabu. Kwa hiyo yawezekana mtu kwa kule kuumwa katika Ramadhani akawa anapata malipo yale kutokana na kule kuumia kwake, moyo unamuuma. Lakini huyu mwingine ambaye hafungi na wala hana sababu ya kufunga na wala haumii, huyu hawezi kupata malipo ya subira.
Kidogo mwalimu,
Ndio.
vidonda vya tumbo.
Ndio.
Mimi nishawahi kumfanyia research na ishaitokea
Ndio.
hakufunga mwaka mmoja, mwaka wa pili, nilimpa majaliwa tu na tension zinazingatiwa, akadaiwa na akaenda akapitiliza mwaka unaofuata nilimpa zile siku 30 zipo.
Ndio. Sawa sawa. Mm. Mm.
Sasa ikatokezea hivi, haulizwe vidonda vyako vitakuua vitafanya nini, sababu waambiwi, unaambiwa una vidonda vya tumbo, unaambiwa.
Mm. Mm. Mm.
Shekhe baadaye kuja kupata mwaka wa tatu taarifa kwamba kufunga ndiko kunaponesha
Mm. Mm.
vidonda vya tumbo.
Ndio.
Lakini pale imekuja, ina maana kwamba kachukua maamuzi akakubali, lakini kumbe kufunga mwenyewe.
Mm. Ndio tiba.
Lakini baada ya kufunga, alhamdulillah, alifunga mwaka huo, akafunga miaka yote ikawa na akapona.
Mm. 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 Mm.
Sasa hii dalili yake ni ipi?
Somo iliyopita sio? Somo iliyopita hii. Aha, Sheikh Ali umeelewa?
Nishakuelewa. Kama madaktari walithibitisha kwamba ugonjwa wake yeye ni ugonjwa ambao hawezi kufunga, basi kwa sababu kuna maradhi ambayo la yurja burhu, wanasema hapatarajii kupona kwake. Huyu mtu sheria inasema atatoa kila siku kibaba ambacho ni kama kilo 1.5, nusu kilo, wanasema nusu kilo za mchele atatoa kila siku kuwapa maskini. Unaona? Kama madaktari lakini walithibitisha kwa maradhi yako hayo huwezi ukapona. Lakini sasa baada ya kupewa mawaidha labda kama hivyo unavyosema, akaona kumbe hii funga hii ndo kuna ponyo huku, zile atazilipa tu kwa sababu alikuwa na dharura ile maradhi. Zile atazilipa kwa sababu baada ya kupata sasa mawaidha ndo akazinduka akaona afunge na kufunga, kumbe kweli kapona. Lakini kule aliyashika maneno ya madaktari ambao wao pia sheria inawatazama wanapomweleza mgonjwa, bana usifunge kwa sababu ya madhara kadha kadha ambayo yatakupata. Mgonjwa anatakana wasikilize madaktari pia.
Nashukuru mwalimu kwa sababu subira ndio inatengeneza funga, inatengeneza sana subira kuliko amali nyingine.
Sawa sawa.
Nimeelewa, nimeelewa.
Shukran, shukran.
Sheikh Ali, kabla bado hatujafunga kipindi chetu,
Ndio. Ndio.
tutaendelea na maswali matatu.
Ndio.
Katika hayo matatu, la kwanza, huyu Bwana Muhammad Ali kutoka Lindi anauliza swali kwamba je, subira ina maana ya kuvumilia dhulma bila kuitafuta haki? Je, subira ina maana ya kuvumilia dhulma bila ya kuitafuta haki?
Hapana. Hapana, subira si maana yake kuvumilia dhulma, yaani unadhulumiwa eti wewe unafanya subira. Mungu amekataza msidhulumu wala msikubali kudhulumiwa. La tadhlimu wala tudhlamun. Allah amesema ndani ya Qur'an, msidhulumu na wala msiwe tayari kukubali kudhulumiwa. Sawa eh? Ndio maana hata mtu mwenye kufa katika mali yake, mtu anakufa aliyakuwa anatetea mali, huyo anaandikiwa amekufa shahidi. Yaani mali yako mtu kaja, jambazi kaja, anataka kuchukua mali yako. Pambana naye. Na kama una silaha muue, upate dhambi. Yaani jambazi yuko nje ya mali yako, wewe uko ndani, yuko na silaha na wewe uko nayo silaha, mmalize. Na hakuna makosa. Kwa nini hakuna makosa? Kwa sababu yeye alikuwa na pupa ya kukumaliza wewe. Kwa hiyo mwenye kufa katika mali yake, aidha anatetea mali yake, mkewe labda atakufanya kitu kibaya, anatetea pale mpaka akafa, huyu anaingizwa katika kufa katika ushahidi. Kwa hiyo si sawa sawa eti mtu anafanya subira hali ya kuwa anadhulumiwa. Hapana, hii sio subira ambayo inakubalika kisheria.
Tayeb, katika maswali mawili, swali moja kwa sisi ambao tuko hadhira hapa, alafu kisha nitauliza mwenyewe swali la kufunga kipindi chetu cha leo. Karibu sana.
Wa alaikum salam.
Njoo njoo kidogo. Njoo kidogo. Naam.
Assalamu alaikum.
Waalaikum.
Swali langu shekhe, mimi nilikuwa naulizia kwenye kipengele ulitoa mfano wa watu wanne wenye pupa
Ndio.
na ukazungumzia swala la mauaji, na bahati nzuri tena hapa mwishoni limezungumzwa tena kwenye kuua mtu ambaye anataka kukufanyia madhara.
Ndio.
Sasa imezoeleka kwa wengi katika sisi kuua wezi, labda mtu kaiba kiatu chako ama kapora simu, ukaingia kwenye kumpiga na ukaua. Hii imekaaje katika swala hilo la subira na madhara ya kuua, na ulizungumza ubaya wa kuua. Asalamu alaikum.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Swali zuri ambalo ameuliza al-akhi, na ni tatizo kubwa ambalo liko leo katika jamii, liko katika jamii. Mwizi ndugu zangu ana hukumu yake kisheria, na wala hukumu yake si kuuawa. Mwizi kisheria ana hukumu zake na wala hukumu yake si kuuawa. Na ukiona sehemu wanamuua mwizi, mimi ni kunasi tu Muislam, kimbia hapo, usikimbilie. Yaani sehemu wametengeneza pira sasa, wameshamvalisha lile pira yule mwizi, wanamchoma moto, eti wewe unakimbilia pale. Kimbia, usikimbilie katika hilo tukio, kwa sababu ukikimbilia na wewe utakuwa umeshiriki jambo hilo la kuua, jambo ambalo ni haramu kisheria. Mwizi hukumu yake ndugu zangu ni kukatwa kiganja cha mkono, akirudia hivyo mkono unakatwa mwingine hivyo, mguu hivyo. Lakini hukumu ya mwizi sio kuchomwa moto, sio kuchomwa moto. Alafu yani kuna wakati huko msikiti mmoja niliswali msikiti mmoja, nikaona watu wanataka kumkata mkono mwizi mmoja ambaye ameiba viatu. Jamani, haya mambo ya hukumu, mambo ya kisheria.
Sheikh Ali, kabla bado hujapanyosha, mimi pia umeniwahi, kwa sababu swali langu lilikuwa nataka nije niulize hapo hapo kwamba huyu kathibitika kwamba kaiba. Sasa mimi nikaamua kwamba namkata mkono kwa sababu si ndio hukumu yenyewe, lakini kwa sababu pia kidogo hapo nilipata faraja kuwa kwamba kumbe unaelekea hapo hapo. Na bismillah, niko makini na
Basi kuna msikiti mmoja niliswali, kaona watu wamemkamata mwizi ameiba viatu, wanataka kumkata mkono. Kisheria ya dini haya mambo ya hukumu, wako watu ambao kisheria wamewekwa. Dini ya Uislamu ni dini ya nidhamu, ni dini ya taratibu, si kila mmoja anaweza kufanya anavyotaka. Ndio maana hata masala haya ya mwezi tunasema masahaba waliuona mwezi, tuambiwa masahaba waliutafuta mwezi wakauona. Baada ya kuona wakaenda kumfahamisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye ndio kiongozi kipindi kile, atangaze mwezi. Sasa inakuwa mfujo kwamba yule katangaza, yule katangaza, yule katangaza. Kwa Uislamu dini ya nidhamu. Hata hukumu ya kumpiga bakora mzinifu, sio kila mmoja ataweza kumpiga bakora. Hata hukumu ya kumkata mwizi mkono, si kila mmoja anaweza kufanya hiyo hukumu, hilo jambo, sio kila mmoja anaweza kufanya, kwa sababu wale mashekh au makadhi au maulama wameweka utaratibu, kitu chenyewe kilichoibwa kikoje, cha kuweza kumkata mtu mkono. Ndugu zangu, hebu leta fikra tu, kiatu chako na mkono wake mtu, kipi chenye thamani? Yaani mkono na kile kiatu ambacho umeibiwa wewe, jalia labda kiatu cha 20,000 hivi, jalia cha laki basi, laki. Yaani laki yako na mkono wake mtu, kipi chenye thamani? Viungo mwanadamu hakuna sehemu ambapo waweza sehemu fulani waweza ukanunua hivi hakuna. Ni kitu cha thamani. Ndio maana mashekh wameweka utaratibu hata ule kwamba mtu anataka kumkata akatoa mkono mwizi, wanatazama kile kitu kimeibwa kwenye mazingira yepi, kilikuweje hivyo na kina thamani ipi hivyo. Kuna wakati kadhi au sheikh au mufti anaweza kuamua tu kwa sababu ya kitu alichoiba huyu mtu apigwe tu nani na apigwe tu vibao pa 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 basi basi. Hivyo ndivyo inavyohitajika. Kwa sababu kila mtu tuweza Mtu fulani kaiba, leteni leteni kisu, leteni kisu. Unatakana na wewe uadhibiwe mwenye kufanya hivyo kwa sababu ya mihemko yake tu, na huyu anatakana akatwe mkono wake pia, kwa sababu Uislamu unasema jino kwa jino. Aliyekutoa jino na anatakana atolewe jino, sikio kwa sikio, aliyemkata sikio mwenzake Uislamu unasema naye akatwe sikio, pua kwa pua, aliyemkata pua mwenzake naye anataka akatwe pua. Kwa hiyo haya mambo sio ya kuyafanya tu kila mmoja akafanya, hapana. Haya ni mambo ya kiilmu ambayo mashekhe wapo, maulama. Ikitokezea hivyo tunawaona wao, alafu wao ndo wanatufanyia hukumu ya hilo jambo. Sio kila mtu anaweza kufanya masala haya ya kukata tu mikono yes. Kwa hiyo niseme tena, haifai wezi kuwachoma moto, ni haramu. Na nirejee kusema maneno yangu, ukiona mwizi anachoma moto wala usikimbilie, bali natakana ukimbie sehemu hiyo, kwa sababu ukimbilia na utakuwa umeshiriki katika dhambi hiyo ambayo Mwenyezi Mungu ameifanya ni dhambi kubwa sana. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na dhambi ya kuua.
Sheikh Ali, kwa kumalizia tu swali la nyongeza ambalo ndio la mwisho, kwamba je, ni madhara gani yanaweza kumpata mtu ambaye hana subira? Ni madhara gani ambayo yanaweza kumpata mtu ambaye hana subira? Kwa ufupi.
Madhara gani yanaweza kumpata mtu ambaye hana subira? Madhara mengi ambayo yanampata mtu hana subira, lakini miongoni mwayo ni kufanya mambo yaliyokuwa kinyume na sheria. Ama tuwakumbushe tu ndugu zangu, alikuja mtu mmoja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, ausini ya Rasulullah, niusie ewe mjumbe wa Allah. Basi Mtume akamwambia, la taghdab, usikasirike. Faraddada miraran, akarejea mara zaidi ya moja sahaba yule, ausini ya Rasulullah, ausini, niusie. Mtume akamwambia, la taghdab, usikasirike. Sasa mashekhe wamestambit hapa, wanasema inakuwaje mtu amekukera alafu usikasirike? Inawezekana kweli? Yaani mtu kakukera alafu usikasirike, inawezekana? Haiwezekani. Ukikerwa lazima ukasirike. Wanasema hapo makusudio yake ni kwamba usitoe hukumu wakati wa hasira. Yaani wakati umekasirika, hukumu ambayo utakwenda kuitoa wewe lazima itakuwa na madhara. Umeshuhudia watu wanawaua watu, mtu anamuua mkewe, mtu anajiua yeye mwenyewe, yuko mtu mmoja pale Vingunguti tunaishi pale, kuna mdada mmoja alijiingiza kwenye treni akaacha ujumbe wa maneno hivi, nimeudhiwa, nimekereka, nime nini, ujumbe wa karatasi katupa hivi, alafu treni inakuja, yeye kajiingiza kasagwa sagwa pale kwa sababu ya hasira. Hasira ndugu zangu ni mtihani mkubwa ambao tunatakiwa tuwe makini sana. Innal ghadaba min ash-shaytani, Mtume anasema hasira zinatokana na shetani. Wa inna shaytana khuliqa min nar, shetani ameumbwa kutokana na moto. Akasema idha ghadiba ahadukum falyaghtasil, akikasirika mmoja wenu akaoge, asiseme lolote. Ni vizuri wakati wa hasira kaa kimya, usiseme jambo lolote, usifanye chochote, kaoge alafu kalale. Ukiamka shetani yule ameondoka, utakuwa mtu sasa wa kawaida. Hasira ni kitu kimeleta madhara makubwa, hakuna haja ya kueleza haya kwenu ndugu zangu. Sasa tuwafuatilia kwenye vyombo vya habari, watu wengi wamefanya madhara makubwa kwa sababu ya hasira. Kwa hiyo Mtume amemuhusia yule sahaba na ndio ametuhusia sisi umati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwamba tunapopatwa na hasira tusikasirike, kwa maana tusifanye maamuzi wakati wa hasira. Wakati wa hasira usifanye maamuzi yoyote, hata uko na mkeo kakukera hivi, usifanye maamuzi. Sasa unamrukia vichwa, unampiga, unaweza ukampiga mwanamke akaanguka, akanyooka, kafa tayari, baadaye unajuta. Hasira ni majuto baadaye. Kwa hiyo ni muhimu ndugu zangu kuzichunga sana hasira zetu, tuwe na subira, kwani subira ndiyo mafunzo ambayo alikuwa nayo Mtume Muhammad. Bali subira hata Uislamu sisi kutufika ni kwa sababu subira aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali subira waliokuwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walivumilia mengi. Hakuna haja ya muda hautoshi kuelezea, lakini twafahamu wamevumilia mengi, wamepata mateso mengi, lakini walisubiri mpaka Uislamu ukatufika sisi kwa mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa usia wangu Sheikh Malenga leo nimalizie kwa tunasihiane kwamba tujitahidi sana tunapokuwa na hasira Basi tusifanye maamuzi wakati wa hasira. Ni hatari kubwa sana mtu anapofanya maamuzi wakati wa hasira. Nimalizie, kuna mtu mmoja alimwacha mkewe wakati wa hasira. Wakati maana tuna mabaraza ya kata, alimwacha mkewe wakati wa hasira, kampa talaka tatu zote kamaliza. Kumbe bado anampenda, bado anampenda. Sasa akamtafuta mtu mmoja aende kumuoa. Maanake mwanamke ukimwacha talaka tatu ni lazima aolewe na mwanamume mwingine, alafu akishakuachwa ndo wewe umuoe tena. Basi yule bwana kamtafuta bwana fulani, namjua mimi, akamtengeneza fedha akampa ya kumuolea yule mkewe, akaja akamuoa. Alipomuoa wamemaliza saba, wanaendelea kuishi mwezi, miezi miwili, bwana yule akamfuata yule aliyempa ile fedha ili amuolee yule mke, ili akishamuache yani kamtengeneza amuoe, alafu kisha kumaliza kisha mambo saba na nini mwezi hivi, alafu anamwacha. Jamaa yule hataki tena kumwacha Sheikh Malenga. Kashapenda pale, basi maisha yakawa yameendelea. Jamaa yule kapata stroke, kapata stroke, kapata stroke. Namna alivyokuwa anampenda mkewe. Hasira ndugu zangu, hasira tujichunge sana na hasira, ni kitu kibaya sana ambacho unaweza kufanya jambo baadaye unakuja kujuta majuto makubwa. Wallahu aalam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ndugu watazamaji wetu kupitia Masjid Songea TV na kupitia katika kipindi hiki pendwa, kipindi maalum cha dawati la Masjid Songea. Kufika hapa ndio mwisho wa kipindi chetu cha leo, na inshallah tunawatakia utazamaji mwema kwa vipindi vingine kupitia hapa Masjid Songea, elimu kiganjani mwako. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.